Kaka, msiba ndo kwanza umetokea na tumeitana kikao, tuanze mazungumzo tujue kinachoendelea ni nini.
Bwana shemeji, nafikiri kama dada yako alivyokuwa amezungumza kuhusu swala la msiba kwamba tunazika kivipi, lakini kuhusu swala la kuzika hapa alipo kwanza tunajadili kwamba mila na desturi lazima zifuatwe.
Kweli kabisa.
Una maana gani kuzungumza hivyo?
Oh, sawa, nafikiri wewe hufahamu, lakini kakako anajua kila kitu kwa sababu hajamaliza hela ya mahali na mkaja wa mama hajatoa, kwa hiyo hairuhusiwi kuzika.
Ndio.
Ndio.
Na hilo mtambue, mila na desturi lazima zifuatwe kama zinavyotaka.
Mimi nafikiri umemsikia mzee alivyozungumza. Sawa. Sisi tunafanyaje? Oh, ndugu zangu, msio nimekaa kimya. Kiukweli nimechanganyikiwa. Na nyie ndo ndugu zangu ninaowategemea. Sasa ngoja niingie ndani. Nikitoka tujue tunafanya nini. Sawa.
Hivi we mtu mzima ovyo usiokosa haya. Mnakaa, mnaenda pembeni, mnaenda kuongea mambo hata na maana. Hapa msiba umetokea, unatakiwa tujadili tuelewane. Lakini sio mnaenda kimafungu mafungu tu. Hamna hata haya, wangae jinsi mijisi imekaa imepauka.
Mtoto koma. Nakwambia mtoto koma, mimi sio lika yako. Na hapa niko kwenye himaya yangu. Sijakuona toka vomleta bi harusi, sijui mke mamako mdogo, sijui shangazi yako kwenye ndoa na kile kigoma. Ndio kwanza nakuona leo kwenye msiba. Nakwambia mtoto koma. Hao ndio Waswahili wanasema msiba tajiri. Nakwambia koma, sio lika yako.
Mama nakuheshimu.
Nakwambia koma, uko kwenye himaya yangu mshenzi wewe koma.
Nakuheshimu, usiniambie mimi nikoma. Naomba ujiheshimu.
Nakwambia sio lika yako mtoto.
Kwani unafanya mimi nakuogopa?
Dada,
Keleleni, keleleni, keleleni.
tunakuja msibani, mnagombana hapa jamani. Msibani.
Kwani anapanda kichwani?
Keleleni.
Anasema hivi tunakuja kupigana kuja msibani.
Kwani anapanda kichwani? Mtoto mdogo sana wewe.
Dada, naomba umshike mtoto.
Keleleni, nimesema keleleni.
Haifai. Haifai.
Hebu kwanza. Hela zenyewe hamna, kelele mtindo mmoja, watu tuna njaa, tutakula saa ngapi? Tunataka kula, mgombane, mpigane, sisi hilo hatuelewi, tunataka kula. Marehemu mchoyo, ndugu wachoyo. Nyi watu gani?
Sio hapa hawa, mkatu na nani zao.
Umeona umetaka tuzailike, si umeona unataka kuzailika. Sasa mimi naenda kuzika mwenyewe, naenda kuchukua majeshi yangu, naenda kuchukua Double Kick, Smart Gene, ili mapiano na mwanangu Majasho, tunaenda kuzika wenyewe. Niache naenda kuzika wenyewe. Niache mimi. Kwa hiyo tuzalilishe. Kwa hiyo tuzalilishe.
Niache bwana.
Hebu shusha pumzi, punguza jazba. Usifike mbali kiasi hicho, inabidi tufate mila na desturi ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Sikia, sisi tunajua tunafanyaje.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sometimes akili zangu tu haziko sawa.
Sikia, sisi tutajua tunamalizaje.
Nimeelewa. Lakini nachotaka kujua kwamba tufanye nini ili tupate mwili tukaustiri.
Sawa, kama unataka kufahamu unatakiwa ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, ulipe 250,000 ya mahari. Cha pili, unatakiwa ulipe 100,000 ya mkaja. Cha tatu, upige magoti kutoka hapo ulipo mpaka hapa nikabidhi hiyo pesa ambayo niliyoitamka. Sasa mambo si haya. Muda wote mnakuwa mnazungushana wakati ni jambo tu la mara moja. Tungekaa mpaka saa hizi hapa.
Eti jamani.
Basi haya, hamna shida.
Bosi ndio hivi, kuzugazuga kote huko wakati mnajua kanuni na taratibu za mila zetu zinavyosema.
Mambo si hayo. Vitu vidogo mnarumbana nini? Sasa si msharekebisha, sisi tunachotaka tule tushibe, mambo mengine yaendelee. Huyo kuzikwa atazikwa tu. Hata kama usiku hata saa ngapi atazikwa, si tupo tutamzika.